Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea siri ama nimekuletea faida ya mkaa katika kuzuia chuma ulete. Watu wengi wanahangaika, wanateseka na chuma ulete. Naam, je, unajua kama mkaa unaweza kuzuia kabisa chuma ulete na asifanye madhara yoyote katika sehemu yako ya kazi, sehemu ya biashara? Naam, baki nami. Kama una tatizo la kupotelewa na pesa katika sehemu yako ya kazi ama nyumbani, pesa zinapotea kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Fanya kama ambavyo ninavyokuelekeza. Tafuta kaa la mkaa moja kama namna unavyoona. Huu ni mkaa kama mkaa, lakini sharti mkaa huu uwe ni mkaa ambao haujatumika tena. Yaani sio mkaa ambao umepika alafu ukabaki ukachukua ule mkaa, hapana. Inatakiwa mkaa ambao umetoka kwenye kuchomwa ndo mkaa ambao wewe unautumia, haujatumika na kuzimishwa tena, hapana. Naam, nenda katafute na chumvi ya mawe, kisha chukua kitambaa cheusi, mkaa pamoja na chumvi ya mawe, vyote changanya kwa pamoja. Ukishavichanganya kwa pamoja, utavifunga katika sehemu yako ya kazi ama katika draw yako ya pesa. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala utaweza kuona maajabu makubwa. Shilingi 10 haitoweza kupotea katika pahala hapo. Hii ni dawa ndogo sana, lakini ni mujarabu, ni mujarabu. Tumia mkaa pamoja na chumvi ya mawe. Hapa chuma ulete hagusi. Chuma ulete hapa hawezi kufika kabisa pahala ambapo utaweka mkaa na utaweka chumvi ya mawe kwa pamoja ukafunga katika kijitambaa cheusi. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.